Praise the name of the Lord. Ile kilio imejaa huko, lakini kuna watu maybe walisikia sauti ya Bwana waombee taifa hilo katika nchi hiyo, wakazimia, wakalala. Haleluya. Sasa hakuna mtu anakaa kwake, wanakaa kwa kichaka wengine, na ni wengine ni watu walikuwa na utajiri mkubwa, kwa sababu wakati adui ameinuka, wakati adui ameinuka, haijalishi kile kitu ambacho umetafuta kwa miaka mingi kinaweza kuisha kwa siku moja. Praise the name of the Lord. Unaona hiyo biashara hiyo umejaribu kupepetea miaka 20 inaweza kuisha siku moja, lakini wewe unajiangalia, unaona mimi niko safe, hata kama kutakuja vita Kenya, hiyo vita mimi haitanigusa. Hivyo ndivyo wengi wanadanganywa na shetani, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba the devil is the father of all lies. Anadanganya watu ya kwamba wewe mahali utakuwa, hata wakati wa uchaguzi hakutakuwa na vita, hakutakuwa na mwagikaji wa damu, vita itakuwa huko, vita itakuwa huko, lakini wewe hujui kile ambacho kinaweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huu ni wakati wa kusimama na kufungulisha na kukatana na kila mambo, hata katika taifa la Kenya, yale mambo yote ambayo imepangwa kinyume na taifa hili, sisi tunaweza kubadilisha tukiwa hapa. Praise the name of the Lord. Twaweza kuinuka, tuinue mikono yetu, tumwambie Bwana, ile yote shetani amepanga, hiyo uharibifu imepangwa siku ya leo, tunaiweka X in the mighty name of Jesus. Praise the name of the Lord. Lazima tusimame kama kanisa, lazima tusimame kama watu wa Mungu, tujipiganie, tupiganie familia zetu, tupiganie watu wetu, na kwa hakika kuna jambo ambalo Mungu atalifanya. Praise the name of the Lord. Kuna wengine wameingiliwa na shetani, afya za miili yao zikashukuliwa. But today we are reclaiming back our health. Bwana Yesu asifiwe. Twatangaza urejesho kwa afya ya miili yetu. Ile afya shetani alishukua, kwa sababu wengine wameishi kwa madawa. Praise the name of the Lord. Ni wakati wa kutangaza afya yangu iashiriwe. Mimi Mungu hakuniumba niwe mgonjwa. Mimi Mungu hakuniumba niwe mlemavu. Mimi Mungu hakuniumba nikae kwa kitanda, nidumu kwa madawa. Mungu aliniumba nikaweze kufurahia maisha. Haleluya. Kwa hivyo uelewe kufukulisha chochote ambacho ni chako, kwa sababu kimezuiliwa hapa angani. Praise the name of the Lord. Danieli akaomba siku 21. Ndipo akaweza kuambiwa kwamba baraka zako ziliashiriwa, lakini zimezuiliwa angani. Lakini kwa kuzidi kuomba, kwa kuzidi kumuita Mungu, ndipo Mungu akaweza kumtuma Mikaeli, akaweza kupigana vita na hizo baraka zikaweza kuashiriwa. Praise the name of the Lord. Baraka za wengine haziko mbali. Haleluya. Ziko tu hapa karibu. Zimeshikiliwa tu na mfalme wa angani. Mungu anatazamia tu you are persistent. Vile utaendelea kuomba, vile utazidi kuitana, vile utazidi kupigana vita, na ili malaika aweze kutumwa zikaweze kuashiriwa. Praise the name of the Lord. Ni nini kinakuhangaisha siku ya leo? Ni nini chako kimeibiwa? Ni afya. Twatangaza urejesho siku ya leo. Praise the name of the Lord. Ni wealth, utajiri, kwa sababu kuna wengi tumenenewa na Bwana siku mingi hapa ya kwamba hapa kuna mamilionea, lakini hata siku ya leo, oh, kuna shida, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu anasema si mwanadamu anene uongo. Haleluya. Mungu anasema mimi sio mwanadamu nikaweze kunena uongo. Kwa hivyo Mungu anasema ya kwamba hapa kuna watu wameinuliwa, hapa kuna watu watabarikiwa. Mungu ananena ukweli. Haleluya. Lakini kwa sababu naye Mungu akinena, na ndiposa unasikia Roho wa Bwana anasema ya kwamba watu wanazoea Roho wa Bwana. Watu wamezoea. Ni vile tu tunasikia, ni vile tu tumezoea. Lakini watu wakikubali kutoka kwa ukawaida na waelewe ya kwamba hii sauti tunasikiaga hapa si sauti ya mwanadamu, waelewe ya kwamba ni sauti ya Mungu. Kuna wengine watachukua hatua kutoka siku ya leo na kudai baraka zao ambazo zimezuiliwa. Praise the name of the Lord. Kwani Mungu akisema kuna milionea, milionea ni nani? Si ni wewe milionea? Bwana Yesu asifiwe. Ama unaangalia mwingine unasema yeye ndiye ananenewa. Sio mwingine huanga ananenewa, ni wewe huanga unanenewa ya kwamba wewe ndio milionea. Haleluya. Lakini wengi unajiangalia ile hali huko. Unajiangalia hali ile huko kwa saa hiyo. Unashindwa sasa milioni mimi kupata saa hii inaweza toka wapi? Praise the name of the Lord. Inaweza kutoka wapi milioni saa hii?
Ukifanya calculation kama hizo mbele za Mungu, hakuna kitu unaweza kupokea. Haleluya. Hakuna kitu unaweza kupokea. Si baba yake Yohana Mbatizaji alinenewa? Malaika alishuka akamwambia utapata mtoto. Praise the name of the Lord. Sijui kwa nini nasahau jina ya huyo kuhani. Alikuwa anaitwa ya Zakaria. Mungu alimshukia kwanza mchana mchana, hata iko usiku. Akaambia kwamba nitakubariki. Akaambiwa mambo makubwa ya yule mtoto atakayezaliwa kwa nyumba yake. Aliuliza malaika, na hii inaweza kuwezekana aje? Akapuuza sauti ya Mungu. Akaambiwa na wewe hautaongea mpaka hii baraka iweze kutimia. Aliongea wakati mtoto atakapozaliwa. Praise of the Lord. Wengine wanamaliza maono yao kwa midomo. Haleluya. Si tuombe leo hata midomo hiyo ifungwe kama ya Zakaria mpaka hiyo baraka kwanza itimie. Praise the name of the Lord. Kuna wengine itawabidi Mungu afunge midomo mpaka baraka itimie. Praise the name of the Lord. Kwa sababu sasa Mungu anakunenea mambo makubwa. Kwa sababu Mungu alimwambia Gideon, nikikutazama ninaona shujaa. Naona mtu mkubwa, mtu ambaye anaweza kupigana vita, mtu ambaye anaweza kukomboa taifa la Israeli. Hivyo ndivyo Mungu anakuona siku ya leo. Hivyo ndivyo Mungu anakuona. Mungu akikutazama anaona shujaa, anaona mtu ambaye anaweza. Praise the name of the Lord. Anaona mtu anaweza kudeclare mambo makubwa kwa ulimi wake. Na ndiposa inatubidi hata kuziweka ndimi zetu zikiwa safi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndimi zingine zinakosa nguvu, kwa sababu hizi ndimi ndizo zinaongea uongo. Hizi ndimi ndizo zinaongea maneno mabaya watu. Hizi ndimi ndizo zinasengenya kama vile tunaambiwa hapa. Kwa hivyo huo ulimi ukijaribu kufungulisha baraka zako haitawezekana, kwa sababu ulimi ni mchafu. Kwa hivyo inatubidi hata ndimi zetu kuziweka zikiwa safi, na ili ile mambo tutanena, ile mambo tutadeclare, ile mambo tutafungulisha ikaweze kutimia katika maisha yetu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo inakubidi hata kujiangalia. Kama kuna jambo unaona halitimii katika maisha yako, jiangalie udhaifu iko mahali gani. Bwana Yesu asifiwe. Zakaria udhaifu wake ilikuwa katika ulimi. Ananenewa na Mungu, hakuelewa kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima tuojue hata kuongelesha watu wakubwa. Haleluya. Mtu mkubwa akikwambia nitakupea kitu. Saa hii Reverend akiniambia nitakupatia hii gari. Bwana asifiwe, lakini sio gari ninaomba. Haleluya. Kweli ninaweza kumdoubt? Aniambie hii gari nitakupatia. Nitamdoubt kweli? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wameenda to an extent ya kwamba wana doubt hata Mungu mwenyewe akiwanenea. Wanakuwa na doubt na Mungu. Na kama una doubt Mungu, hata ile neno inahubiriwa hapa utasikia. Praise the name of the Lord. Ile unabii Reverend ataashiria juu ya maisha yako utaipokea. Utaisikia. Hauwezi doubt Mungu uamini mwanadamu. Praise the name of the Lord. Na ndiposa siku ya leo tunasema kuna ndimi zingine lazima zinyamazishwe mpaka mapenzi ama makusudio ya Bwana yakaweze kutimia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo siku ya leo elewa lile jambo ambalo unastahili Mungu ukalitende katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Elewa ya kwamba ile maono ambayo Mungu ametia ndani yako, na uelewe tactic za huyu mwizi ambaye anakuja kuiba maono. Katika kitabu cha Exodus, wakati Musa alitumwa akakomboe Waisraeli, akanena na Firauni, akamwambia sauti ya Mungu nimeisikia, ukaweza kuashiria watu wa Mungu. Firauni alisema mimi sisikii sauti ya Mungu, hata huyo Mungu mimi simjui. Bwana asifiwe. Mbinu moja ya shetani ni kukuzuilia uweze kusikia na kuelewa sauti ya Mungu. Haleluya. Na ukikosa kuielewa na kusikia sauti ya Mungu, kuna mahali ambapo hautafika. Haleluya. Na ndiposa hii sauti ya Mungu ilipokuja juu yao, Firauni alisema nini? Alisema wana wa Israeli waongezewe kibarua, wawe busy zaidi. Kuna watu ambao Mungu shetani amewaweka katika hali wamekuwa busy, wamepewa shughuli.
Wamepewa shughuli, hata kusikia Mungu vile anavyosema hawezi kusikia. Ni wakati wa kufungulisha hata masikio yetu. Praise the name of the Lord. Tukaweze kusikia wakati Mungu anapotunenea. Praise the name of the Lord. Kuna wengine hata freedom yao imeibiwa. Hata wakati wa kuomba hawana, wakati wa kutafuta Mungu hawana, wakati wa kutumikia Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu freedom ambayo Mungu aliwapatia imeibiwa. Haleluya. Nilikuwa naambia watu siku nyingine, mimi kuna wakati nilipewa kazi mahali, kazi ya mwaka mzima, si kwenda kanisani hata siku moja. Nimepewa kibarua na ni kibarua iko na pesa, hata dakika ya kukula hiyo pesa hakuna. Ukienda hata mahali kukula unakula umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka zingine zinaweza kuja uone kama ni Mungu na ni shetani anakukeep busy, ukose nafasi na Mungu. Praise the name of the Lord. Mimi nilikuwa na pesa, hata dakika ya kupeleka pesa hata kwa banki siwezi pata. Hata kuna wakati zilitaka kuibiwa, kwa sababu sasa naziweka tu kwa mfuko. Hata dakika ya kutoka siwezi pata. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata kitu ya kukula unakula umesimama. Ukienda kwa nyumba ni kulala dakika moja kwa kitanda pa. Unaanza mandoto mengine machafu, kwa sababu hata wakati wa kuomba hauna. Kuna wengine shetani amewakeep busy, hata wakati wa kuomba hata dakika 5 hawana. Praise the name of the Lord. Ambia Bwana, wacha freedom yangu ikaashiriwe. Praise the name of the Lord. Nakataa kuwa mfungwa, nakataa kuwa mtumwa wa shetani. Wacha maono yangu iashiriwe, wacha mwito wangu uashiriwe, wacha maisha yangu iashiriwe, na ili nikaweze kumtumikia Bwana na nikaweze kutimiza mapenzi ya Bwana katika maisha yangu. Si tuko tayari? Praise the name of the Lord. Naona nimemaliza, sitaendelea pale. Lakini ahadi za Mungu ziko juu ya maisha yetu. Bwana anasema ya kwamba mimi ndiye Mungu akuponyaye. Mimi ndiye Mungu ambaye hukufungulia milango. Mimi ndiye Mungu ambaye nitakupa nguvu, utapaa kama tai. Mimi ndiye Mungu ambaye hutia miguu yako nguvu kama ya kulungu. Praise the name of the Lord. Lakini ukiangalia bado kuna udhaifu. Watu wa Mungu hawana nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ahadi za Mungu hawajazipokea katika maisha yao. Soma neno la Bwana uweze kulielewa na uelewe ahadi ambazo Mungu amenena juu ya maisha yako, na hapo ndipo ushindi wako utakapopatikana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na watie nguvu na wafanyie mambo mazuri katika jina la Yesu Kristo. Na tuelewe ya kwamba adui hakuji ila kuiba na kuharibu na kuua. Haleluya. Kwa hivyo usikubalie adui aingilie maisha yako. Ukae alert kama vile tuliambiwa hapa asubuhi, ukae ukiwa awake, ukae ukiwa unajisikia wakati wowote, usiku na mchana, ukae ukiwa macho. Na ili wakati adui anapokuja kupanda magugu katika maisha yako, utakuwa unajisikia, na shamba lako ambalo ni moyo wako halitaibiwa na halitapandwa magugu katika jina la Yesu Kristo. Nataka nimkaribishe mtumishi wa Mungu na ili akaweze kutamatishia ibada ya siku ya leo, na Mungu awabariki na watende mema. Tumkaribisha wa Reverend kwa makofi na ili akaweze kutamatishia ibada ya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tupigie mtumishi wa Mungu makofi.
Bwana asifiwe. Si tunabarikiwa? Nilikuwa nataka amalize. Sasa anasema nisimame nifanye nini? Na masaa imeenda. Bwana asifiwe. Naenda Gikuyu, hakuna kazi. Tukemaliza pastor. Lakini natuhubiria vizuri sana. Si tunabarikiwa? Tunabarikiwa sana. Hata mimi sina mambo mengi ya kusema, ni hivyo tu anatuhubiria. Lakini hata kama wakati ninakumbushwa ujumbe ulikuwa hapo, nilipatia ujumbe wa Bwana, lakini nitawapatia Sunday. Acheni tusimame tuseme neema, kwa sababu hakika tuko na mambo mengi na tuna mahali tunaenda, na ningetaka sisi sote twende. Chukua mikono yako tuseme wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Amen. Amen. Barikiweni sana sana sana. Mungu ambariki.
Kĩ kamera ĩno yaku ũmũthĩ ĩtarĩ clear? Haha. Haha. Haha nĩ njega.